Info Channel. Subscribe now.
Rais Samia acharuka wanaomuita muuaji. Bana, moja kwa moja kutoka Songea. Rais Samia ameupa rungu moja wanawake wa Tanzania UWT wa CCM kuwajibu wanaozungumzia vibaya dhidi yake, akisisitiza hawapaswi kuhofia. Samia ambaye ni mwenyekiti wa CCM amekabidhi UWT jukumu hilo, akisema wakati mwingine mdomo wake pekee na wingi wa majukumu alionayo hapati muda wa kuwajibu watu hao. Ameeleza wanapoambiwa mwenyekiti Rais Samia ni muuaji, wanapaswa kukiri kwa kusema ameua nguvu hasi ya upinzani. Amesema hayo leo Jumamosi Septemba 28 mwaka 2024 alipofungua kikao maalum cha UWT Taifa kilichofanyika wilayani Songea mkoani Ruvuma. Ombi langu kwenu UWT ni kusimamia imara ukweli mnaujua, mdomo wa mwenyekiti mmoja kujibu hoja zile hautoshelezi. Na pengine mwenyekiti, wakati mambo yale yanatokea, nipo kwenye majukumu mengine, msimame tu mjibu, mnahofia nini? Amesema. Amesema wakiambiwa mwenyekiti wao ni muuaji, wanapaswa kujibu ameua njia zote za kuzidisha umaskini katika nchi na amekuza uchumi. Rais Samia amewataka kujibu ni kweli ameua giza lililokuwa limegubika Tanzania na sasa nchi ipo katika kiwango cha kimataifa cha kung'aa. Hayo ndiyo niliyoua rais wenu na mwenyekiti wenu. Sijawahi kuwa mtu, labda sisimizi nimeua, lakini sio mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, simameni tu mjibu, amesema. Amesema maneno dhidi yake ni matokeo ya zungumzaji kukosa kushika na kilichobaki wanaishi kutafuta lugha chafu za kumtupia. Samia amesema mabadiliko na mageuzi yote yanafanywa ndani ya CCM kwa ngazi zote yanalenga kuimarisha. Niwahakikishie viongozi mabadiliko yote yanayotokea ni kuimarisha chama, tukitambua kwamba bado hatujapata chama mbadala cha kuliongoza taifa hili. Bado hatujapata, amesema. Amesema mageuzi yamefanywa katika katiba, kanuni na hata vitendea kazi, na kwamba atarajii kuona kwa kazi iliyofanywa inatokea CCM inashinda chini ya asilimia 80 katika chaguzi. Safu imara. Amesema kwa kuwa nchi inaelekea katika chaguzi, jumuiya hiyo inapaswa kuhakikisha ushindi wa chama hicho kwa kuwa ni amri inayotolewa na katiba. Meimba hapa, rafiki wa mwanamke ni mwanamke. Chaguzi hizi ni mmesema mmejipanga kwenda kwenye chaguzi. Niwaombe sana chaguzi hizi zisiende kupangua umoja wetu. Twende tukaangalie nani anafaa wapi, sio kwenda kupelekana pelekana mambo ya wifi na ushemeji. Twende tukawapeleke wale wanaofaa, amesema Rais Samia. Amesema anatambua uhalisia na kwamba tayari watu wameshaanza kupanga vitenge na fedha kwa ajili ya kugawa kwa wapiga kura. Amesisitiza kusaidiwa wasio na uwezo ili washinde. Nasisitiza safu itakayo kivusha CCM na si safu itakayowavusha watu. Mkiweka safu za kuvusha watu, mwisho uchaguzi hazitakuwa na kazi. Ndiyo maana tuliorudishwa nyuma sana huko nyuma, amesema Rais Samia. Pia ametaka UWT kuyaratibu makundi yote yanayoisemea vyema serikali lakini nje ya jumuiya hiyo ili ishirikiane nayo kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Kuna makundi mengi, sijui kuna watu wanaitwa wanawake 100,000, kuna wanawake na Samia, sijui marafiki wa Samia. Mambo mengine, wengine vijana wa kike wapo kwenye kundi linaitwa TK Movement, ni vijana wazuri wanalisemea taifa, wavuteni mwe nao badala ya kubishana nao, amesema. Awali mwenyekiti wa UWT Mary Chatanda aliwashangaa wanaodai hakuna kilichofanywa na serikali. Chatanda amesema wanaotoa kauli hizo watafsiriwe kuwa hawalijui walitendalo, kwa kuwa kazi zilizofanywa na serikali zinaonekana katika maeneo mbalimbali. Ameeleza kuchukizwa na hatua ya wanawake ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya kumuita Rais Samia ni muuaji, akiwataka waombe radhi. Hata hivyo, amesema jumuiya hiyo haiungi mkono vitendo vya utekaji na mauaji, akitaka vyombo vya usalama kufuatilia kwa karibu matukio hayo. Amesema Licha ya juhudi zinazofanywa na kustawisha siasa nchini, kuna chama alisema kinajipa umuhimu, kuna chama kinataka kusikilizwa matakwa yao tu, kinataka kuonekana bora kuliko vingine, kinajipa umuhimu kuliko vingine. Sasa wametikisa kiberiti, wamekuta kimejaa na kina njiti na njiti zake zinawaka, amesema. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, Chatanda ameomba CCM kutoa maelekezo kwa ngazi za chini kuwateua wanawake wenye uwezo wa kugombea kwa angalau 30% iliyoongezeke katika ngazi za maamuzi. Chatanda amesema katika kipindi cha miaka miwili kutoka mwaka 2022 hadi Septemba mwaka 2024 jumuiya hiyo imesajili wanachama wapatao 4,117,030. Idadi hiyo amesema imefanya jumla ya wanachama wa jumuiya hiyo ifikie 6,130,317, huku wanachama wapatao 3,484,892 wakisajiliwa katika mfumo mpya. Amesema mpango wa jumuiya hiyo ni kuhakikisha kufikia Juni mwakani iwe imesajili wanachama wapatao milioni 12 ambao kimsingi watakuwa wapiga kura. Pia amesema UWT inalenga kujenga jengo la makumbusho ya Bibi Titi Mohamed na wanawake wengine waliowahi kuiongoza jumuiya hiyo. Jengo hilo pia litatumika kuhifadhi kumbukumbu za historia ya rais wa kwanza mwanamke nchini Samia Suluhu Hassan, na tayari walishaomba eneo kwa CCM jijini Dodoma kwa ajili ya utekelezaji wa jambo hilo. Ndani ya jengo hilo amesema kutakuwa na mgahawa utakaotumika kama kitega uchumi na kuingiza jumuiya hiyo kipato. Bana, hii ni taarifa kubwa kutoka kule Songea mkoani Ruvuma ambapo Rais Samia Suluhu Hassan anaunguruma kupitia maeneo hayo hapo. Lakini leo moja kubwa ni kama vile amewatupia kijembe wale ambao wanasema kwamba ni muuaji na kudai kwamba njia ambazo anatumika kuua amezitaja ni njia zipi ambazo ametumika kuua, lakini pia ametaja tu yeye hajawahi kuua mtu, labda sisimizi anaweza akiri kwamba alishawahi kuua, lakini kwa mtu hajawahi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Bana, mimi ni Jackson Jambele na hii hapa inaitwa hii hapa inaitwa Gangana Infoz Channel. Endelea kutufuatilia kwa sababu kila siku tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haupitwi na yale matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kupitia maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania.